Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amira almu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayki ya maulati ya Fatimatu Zahra, ya sayyidata nisa'i alalamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala awlad al-Husayn wa ala akhika Abi al-Fadl al-Abbas wa ukhtika Zainab wa bintika Sukaina. Sayyidi ya Husayn, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Man dha yuqaddimu li aljawada walamati wassahabu sar'a walhumatu qalilu fa'atatuhu Zainabu biljawadi taqudu والدمع من ذكر الفراق يسيل وتقول قد قطعت قلبي يا أخي حزنا ويا ليت الجبال تزول. من ذا يقدم لي جواد ولامتي, nani ataniletea farasi wangu? Nani ataniletea nguo yangu ya vita? Wasahabu sar'a, na masahaba wangu wote wameuawa. Akina Muslim bin Ausaja hawapo, akina fulani hawapo. Wanasiru qalilu, na wakunisaidia ni wachache, hawapo, hawaonekani. Man dha yuqaddimu li aljawada walamati wasahabu sar'a wanasiru qalilu faatathu Zainabu biljawadi taqudu. Allahu akbar. Zainab akamjia kaka yake huku anamkokota farasi anampelekea kaka yake. Wadamu min dhikri lfiraqi yasilu, na machozi Zainab kila akikumbuka kwamba ndiyo mwisho wa msafara, mwisho wa kuonana na kaka yake, machozi yanamtoka huku anasema, kaka, umeuvunja vunja moyo wangu kwa sababu ya huzni, natamani hata majabali yangeondoka. Husaini, waliman tunadi, Husaini unamuita nani? Walhumatu ala thara sar'a wala minhum yabillu ghalilu. Husaini unamuita nani? Walhumatu ala thara, walinzi wote wameuawa, wako juu ya ardhi. Husaini unaita mtu wa kukusaidia, nani atakusaidia? Waliman tunadi walhumatu ala thara sar'a wala minhum yabillu ghalilu. Husaini unawaita hawezi kukusaidia chochote. Ma fil khiyami waqad tafana ahluha, hakuna yoyote katika hema, watu wote wamekufa. Waliobakia kwenye hema ni akina nani?
Illa nisaan walahan wa alilu, aliyebakia kwenye hema ni kilio tu, aliyebakia kwenye hema ni wanawake, aliyebakia kwenye hema ni Zainul Abidin ambaye hajiwezi chochote. Ma fil khiyami waqad tafana ahluha illa nisaan walahan wa alilu. Araaita ukhtan kad atat lishaqiqiha farasa almanuni wala himan wa kafili. Hivi umewahi kumuona dada anayemletea kaka yake farasi ili ende akafe, kaka yake ambaye hana msaidizi, hana mlinzi? Fatabadarat minhu ad-dumuu wa qala ya ukhta sabran falmusabu jalilu. Ya Hussein, machozi yakamtoka, akamwambia dada yake Zainab, subiri, msiba huu ni mzito. Fatabadarat minhu ad-dumuu wa qala ya ukhta sabran falmusabu jalilu. Fabaqat wa qalat ya ibna ummi laysa li wa alayka masabru ljamilu jamilu. Ewe mtoto wa mama, ewe kaka Huseni, kwani nina la kufanya mimi? Hakuna cha kufanya isipokuwa ni kusubiri. Hakuna cha kufanya isipokuwa ni subra. Fabakat wa qalat ya ibna ummi laysa li wa alayka masabru ljamilu jamilu ya nura aini. Ewe kipenzi changu, ya hushashata muhjati, ewe Husaini roho yangu, mali nisai dhaiati dalilu, hawa wanawake nani wa kuwaongoza Husaini ukishaondoka? Mali nisai dhaiati dalilu, qumu ila tawdii inna akhi daa bijawadih inna alfiraqa tawilu. Simameni, nendeni mkaagane na Husaini. Husaini ametaka farasi wake. Inna alfiraqa tawilu, msafara huu ni mrefu, hatutoonana tena. Fakharajna rabbatu lkhuduri awathira, mabinti wa Mtume waliovaa hijabu zao nzito wakatoka. Waghada laha nahwa alhusaini awilu, wakaelekea alikokuwepo Husaini na kilio na vilio vya kupindukia. Allah, ma halu lalili waqad raa tilka almadami'u lilwida'i tasilu. La ilaha illa Allah. Hali ya Zainul Abidina ilikuwaje? Wakati yupo ndani anamuona baba yake anahitajia msaada, hakuna wa kuweza kumsaidia. Anahitajia asaidiwe, hana wa kumpa msaada. Anaita hal min nasirin yansuruna, hakuna wa kumsaidia. Hussein akenda kupambana mapambano mazito na ya kutisha, mpaka Hussein mishale ikamwelekea kutoka kila upande, akawa anashambuliwa kwa mawe, anashambuliwa kwa kila aina ya silaha, mpaka Hussein akaanguka chini. Baqiya al-Husainu 3 saat mulqan ala wajhi al-ardi, masaa matatu Hussein ameshambuliwa, yuko chini, hajiwezi, hawezi kufanya lolote, amelala kwenye mchanga. Baadhi ya majeshi Yakadhania kwamba Hussein amefanya mbinu. Faqalu inna alhusaina laysa fihi shay, Husaini hana chochote. Baadhi wakasema la, innahu muthakhanun biljirah, ajiwezi, majeraha ni mengi, ndiyo maana yuko chini. Wala yaqwa ala alqiyam, na wala hawezi kusimama. Baadhi yao wakasema inna arrajula ghayur idha aradtum an ta'rifu halahu fahjumu ala almukhayyam. Hussein ana wivu, Hussein hawezi kuvumilia. Mkitaka kumjua kama mmemweza na kama hajiwezi kweli, basi nendeni mkawashambulie watoto wake, nendeni mkayashambulie mahema, ndio mtajua hajiwezi au ni mbinu za kivita. Uhujumu ila almukhayyam fahajamu ala almukhayyam wa awau nisaa wal atfal, wakenda kuyashambulia mahema, wakawatisha watoto na wanawake. Kharajat alhawrau Zainab, bibi ya Zainab ya umma almasaib. Zainab, pole, uliwezaje kuvumilia matatizo kama haya na balaa zito kama hili? Kharajat alhawrau Zainab, maulati Zainab wakatoka. Wa waqafat ala tal, akasimama juu ya kichuguu. Nadat bisautin hazinin yuqarrihu alqulub, akasimama akaita kwa sauti ambayo inamuhuzunisha kila anayempenda Husaini, kila anayempenda Zainab. La ilaha illa Allah. Naomba akili yako uiweke Karbala. Mahema yameshambuliwa, Zainab anatoka anasimama kwenye kilima. La ilaha illa Allah. Alisimama akawa anamuita kaka yake, ya bna ummi ya Husain, ewe mtoto wa mama, ewe Husain, habibi ya Husain, kipenzi changu ewe Husain, in kunta hayyan faadrikna, Husaini kama bado ni mzima njoo tusaidie. Fahadhihi alkhailu kad hajamat alaina, farasi wamekuja kutushambulia. Wa in kunta mayita fa amruna wa amruka ila Allah, kama Husaini umekushakufa hatuna la kusema, tunamlalamikia Mwenyezi. Habibi ya Husain, ya bna ummi ya Husain, in kunta hayyan faadrikna, Husaini kama bado ni mzima njoo tusaidie. Wa in kunta mayita fa amruna wa amruka ila Allah. Falamma sami'at al-Husayn sawta ukhti, Husaini alipoisikia sauti ya Zainab, alipoisikia sauti ya dada yake, kama wa waqaa ala wajhi, Husaini alisimama akaanguka, miguu ya Husaini haina nguvu. Thumma qama wa waqaa ala wajhihi thaniya, Husaini akasimama mara ya pili akaanguka tena. Thumma qama thalitha wa waqaa ala wajhi. Ya Husain. Akaanguka mara ya tatu. Inda dhalika halaa ya shi'ata ali Abi Sufyan, enyi watu wa Abu Sufyan, in lam yakun lakum dinun, kama hamna dini, wa kuntum la takhafuna almaad, na kama hamuogopi kiyama, fakunu ahraran fi dunyakum, basi kuweni huru katika dunia yenu. Warji'u ila ahsabikum, hebu rudini angalieni ni nani huyu mnayemshambulia. In kuntum araban kama tazumun, Kama nyinyi ni Waarabu, kama habibi ya Hussein, in kunta hayyan faadrikna wa in kunta mayita fa amruna wa amruka ila Allah. Maulati Zainab rakadat nahwa almaraka, akakimbia na kwenda kuangalia huko alikoanguka Husaini ni wapi. Wa hiya taratan ta'thuru biadhyaliha wa taratan tasqutu ala wajhiha, mara anajipungua, mara anaanguka chini. Min idhami dahshatiha, kwa sababu ya uzito wa jambo lililomkumba. Akakimbia Zainab hatta intahat ila almaraka, mpaka akafikia pale Hussein alipokuwa ameanguka. Ja'alat tanzuru yaminan wa shimala, Zainab anaangalia kuume na kushoto. Wadamu yasilu min jirahatihi kalmizab, damu inamtirizika Hussein kama vile unavyoona bomba la mvua. Tarahat nafsaha ala jasadi, Zainab akajitupa kwenye mwili wa kaka yake. Waja'alat taqul a anta akhi al-Husayn, hivi ni kweli wewe ndio a anta akhi al-Husayn, hivi ni kweli wewe ndio kaka yangu Husaini, ni wewe ninayekuona hivi? A anta ibnu ummi, hivi ni kweli ni wewe mtoto wa mama yangu? Ndio Husaini, wewe ulianguka hapa, damu zinakutoka mwili mzima. A anta nuru basari, hivi wewe ndio nuru ya macho yangu, ndio wewe? A anta muhjata qalbi, hivi ndio wewe kipenzi cha moyo wangu, ni Husaini wewe? A anta himana, hivi wewe ndio mlinzi wetu? Hivi ulivyo unaweza kutulinda kweli? A anta kahfuna, wewe ndio ngome yetu kweli? A anta ibnu Muhammadin al-Mustafa, hivi kweli wewe ndio mtoto wa Muhammad? A anta ibnu Ali al-Murtada, hivi kweli wewe ndiyo mtoto wa Ali? A anta ibnu Fatima az-Zahra, hivi ni kweli ni wewe mtoto wa Fatima az-Zahra ulioko katika hali hii na mazingira haya? Kullu hadha wa huwa la yaruddu alaiha jawaba, Hussein hajibu chochote. Wala yasma'u laha khitaba. Limadha? Liannahu kana maghshiyan alayhi, kwa sababu alikuwa amezimia. Likithrati ma laqahu min aljirahat, kwa sababu ya majeraha mengi yaliyokuwa nayo. Falamma afaqat, Hussein alipopata fahamu, anampata dada yake Zainab yuko pamoja naye. Qalat lahu akhi bihaqi jaddi rasulillah illa ma kallamtani, kaka nakuomba kwa haki ya babu yangu Mtume, naomba unisemeshe hata neno moja. Bihaqi abi amiri lmuminin illa ma khatabtani, na kuomba kwa haki ya baba yangu amiri lmuminin, naomba unisemeshe hata neno moja. Ya hushasha muhjati, ewe kipenzi changu, bihaqi ummi Zahra illa ma jawabtani, kwa haki ya mama yangu Zahara, naomba Huseni unijibu. Zainab akawa yupo anaendelea kulia huku anamsemesha kaka yake, ya dhiaa aini, ewe Macho yangu, ya shaqiqa ruhi, ewe rafiki wa roho yangu, ewe ndugu ya roho yangu, jawibni, naomba unisemeshe. Fantabaha alhusainu min qawliha wa qala ya ukhta hadha yawmu at-tanadi walhuzar hadha alladhi wa'adani bihi jaddi wa huwa ilayya mushtaq. Ewe dada, hii ndiyo siku ya kifo, hii ndiyo siku ya kuachana, hii ndiyo ile siku ambayo aliniahidi babu yangu Mtume, na yeye hapa nilipo ananitamani niwe na yeye. Thumma ughmiya alayhi, akaghumiwa, akazimia. Wa inda dhalika jalasat khalfahu, hapo akabakia amekaa nyuma yake. Hadinatan lahu, amemkamata amemkumbatia ndugu yake. Wakati yupo hapo, bainama tukhatibu akhaha wa tabki, wakati Zainabu yuko pale amemkamata kaka yake. Wa idha bisauti baina katifaiha, akaja Shimri akamtandika bakora. Wa qailun yaqul tanahi anhu wa illa alhaqtuki bihi, ondoka wa ila nitakuchinja wewe na yeye. Faltafatat wa idha huwa Shimru bin Dhil Jawshan, akaangalia ni nani, akamuona ni Shimri. Faatanaqat akhaha, Zainabu akamkumbatia kaka yake. Waqalat lishimri ya aduu Allah la atanaha anhu, simwachi. In dhabahtahu fadhbahni ma'ahu, kama umekuja kumchinja tuchinje sote wawili, lakini Husaini simwachi. Fajadhabaha anhu qahra, akamsukuma Zainab kwa nguvu. Wadharabaha anifa, akampiga kwa nguvu. Waqala al-lainu wallah in taqaddamta alayhi adribu unuqa. Akamwambia kama utamsogelea tena Husaini nitakukata shingo yako. Adribu unukaki bihadha saif, nitakukata kwa upanga huu. Allaini Shimri dana wakad ughmiya ala al-Husain, akamsogelea Husaini. Farafasahu birijli, akampiga teke Husaini. Wajalasa ala sadrihi, akakaa juu ya kifua chake. Waqabada ala shaibatihi, akakamata ndevu zake. Wadharabahu bisaifi, akamtandika kwanza kwa upanga. La ilaha illa Allah. Akatoa upanga wake akataka kumkata kichwa Hussein. Kila alipoangalia uso wa Hussein, uso wa Hussein umekuwa ni uso wa Mtume, unang'ara sio kawaida. Alichokifanya akambadilisha upande wa pili. Inna lillahi. Akamchinja Husaini. Nadat Ummu Kulthum Zainab wa Muhammada, sote tuseme wa Muhammada wa Husaina wa abata. Inna Lillah wa inna ilayhi raji'un. Bil amsi kanu ma'i wal yawma qad rahalu wa khallafuni bi ardi tashi atshana. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun. Wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa taufiki yako, tunakuomba ya Rabbal Alamin, yale yote tuliyokukosea mwaka uliopita wa 1447 Hijiria, kuna madhambi makubwa tumeyafanya, kuna madhambi madogo tumeyafanya, kuna dhulma tuliwafanyia watu lakini tumezisahau, tuliwaudhi baadhi ya watu. Mwenyezi Mungu tunakuomba yale yote tuliyokukosea mwaka jana utusamehe ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba mwaka huu wa 1448 mwaka wa Kiislamu, tunakuomba ya Rabbi utupe nguvu, utupe uwezo, utupe isma ya kupambana na aina zote za madhambi na maasi ya Rabbal Alamin. Tusikukosee mwaka mzima ya Rabbal Alamin. Muharram ijayo ya Rabbi, kama tutakuwa tuko hai, tuwe mahala hapa na hatuna hata dhambi moja tulilotenda ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu, wale wote ambao tumewaudhi mwaka jana, tunakuomba mwaka huu tusimuudhi yoyote ya Rabbal Alamin. Lakini ya Rabbi tunakuomba mwisho wa umri wetu tukiwa katika sakaratul mauti, neno letu la mwisho ya Rabbi liwe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah Aliyun waliyullah. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, sote tuliokusanyika hapa, sote tuna matatizo katika sekta zetu tofauti. Wafanya biashara wana matatizo, walimu wana matatizo, wafanyakazi wana matatizo. Tuna matatizo katika familia zetu na watoto wetu na wake zetu, wake na waume zao na watoto wao. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya kilio cha Mtume Muhammad, tunakuomba kwa huzni ya Mtume Muhammad, na kwa kuwa sisi ya Rabbi hutukubalii dua kwa kuwa tuna madhambi mengi mazito. Mungu, kwa baraka ya Mtume tuondolee changamoto tulizokuwa nazo, tuondolee ya Rabbi matatizo tuliyokuwa nayo. Lakini ya Rabbi tunakuomba vile vile utufungulie milango ya riziki ya Rabbal Alamin, utuondolee umasikini na ufakiri katika majumba yetu, utuondolee uombaomba ya Rabbal Alamin. Tukuombe wewe Mwenyezi Mungu mmoja, tusimuombe yoyote ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, tuliohudhuria hapa asilimia kubwa ya Rabbi tuna maradhi, ni wagonjwa. Mungu tunakuomba utupe afya katika afya yako, utupe uzima katika uzima wako. Yoyote ya Rabbi aliyehudhuria hapa, kwa baraka ya kilio cha Bibi Zainab, kwa baraka ya huzuni ya Bibi Zainab, kila aliyekuwa na maradhi ya presha, aliyekuwa na maradhi ya sukari, aliyekuwa na maradhi ya moyo na maradhi mengine ambayo hayana tiba ya Rabbal Alamin, kwa maradhi tuliyokuwa nayo, tupe afya njema ya Rabbal Alamin katika afya yako. Lakini ya Rabbi tunakuomba vile vile sisi tuliokuwepo hapa na taasisi yetu na mama yetu aliyesimamia kikao hiki na majlisi hii, Mungu tunahitajia ulinzi unaotoka kwako, tunahitajia ulinzi wa malaika wako. Mungu ya Rabbi tulinde, hakuna mwingine wa kutulinda isipokuwa ni wewe. Tuletee malaika watulinde katika majumba yetu, tuletee malaika wazilinde familia zetu, tuletee malaika wawalinde watoto wetu, tuletee malaika wazilinde taasisi zetu, na hususan taasisi yetu hii ambayo imelisimamia jambo hili. Tulinde ya Rabbal Alamin, hakuna wa kutulinda isipokuwa wewe. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, na ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, Hususan shekhe wetu Shekhe Yasin na wengine wote waliokuwa wakisomesha hapa, wakifanya kazi hapa. Mungu umewapenda ukawachagua wao kabla ya sisi. Adkhil ala ahli alquburi surur, adkhil ala ahli alquburi surur, adkhil ala ahli alquburi surur. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim, tub alaina ya maulana innaka anta at-tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almu'minin, farij alaina jami'an wa ala kafati alhadirin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin, ma'a as-salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi'a'la aswatikum.